Nina pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania pamoja na Mheshimiwa Hussein Bashe, kwanza kabisa kwa ajili ya miche ya kahawa ambayo serikali wanatoa kwenye wilaya yetu ya Lushoto. Kwa mwaka huu wanatoa miche 400,000 bure kabisa. Hata sisi hapo kwenye shule ya Mtakatifu Benedikto tumechukua, ambao inaonyesha kule mwisho, miche ya kahawa ambao pia tunagawa kwa wazazi ambao hawana uwezo wa usafiri kwenda Lushoto kuchukua hiyo miche kwa ajili ya kuotesha. Lakini pia nataka kushukuru serikali ya Tanzania kwa kuleta wataalamu kutoka Afrika Kusini kwa ajili ya maapple, maana wilaya yetu ya Lushoto inaongoza pamoja na Njombe nadhani kwenye uzalishaji ya apple. Kwa bahati mbaya hapo Lushoto tuna apple ya kienyeji tu, wachache tu kwa sasa wana hiyo ya kisasa ambao wanasema ya Afrika Kusini, lakini najua serikali kuu ya Tanzania pamoja na Mheshimiwa Hussein Bashe wanaleta karibuni huyu mtaalamu kutoka Afrika Kusini kuleta hiyo miche ya apple ya Afrika Kusini, maana tuweze kuboresha mazingira, lakini pia mapato ya wananchi, lakini pia malisho kwa ajili ya watoto hata watu wazima, maana tunajua matunda ni kinga ya magonjwa mengi.
Na kwa upande wako una vitu gani ambavyo unazalisha katika shamba lako?
Hapo kwenye shamba mimi nimeandaa shamba kama shamba darasa kwa wazazi hawa wote wa watoto wa St. Beni kuona namna ambao wanaweza kuotesha. Hapo kwa mfano tuna kuanzia kahawa ambayo ipo kwenye halmashauri ya Lushoto, lakini tuna chai chai ambao watu tukiongea nao wanasema hiyo ni ambumbuli tu, kumbe hata hapo Lushoto inastawi, pamoja na iliki. Hiyo pia inaweza kuwasaidia watu kwenye mapato yao, lakini pia kuboresha chakula na afya yao. Na pia naandaa huku tuna miti ya matunda mbalimbali, kuanzia kokomanga, kuanzia apple, pears ile ambao wanasema ya kizungu, kule ambao inaonekana kama miiba, kumbe ile ni blackberries na raspberries, ambao pia kwa sasa ni ghali kununua kwenye masupermarket kwa sababu haipatikani kwa sana kwenye wilaya yetu angalau. Na hapo chini tuna pia strawberries ambao tayari watu wameelimishwa mkoa mbalimbali, maana tuna grupu hata ya WhatsApp ambao wanaotesha strawberries kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini pia kwa ajili ya kuuza na kupata mapato.
Je, serikali ya Jamhuri inatoa fursa gani kwa wakulima wadogo na wakulima wakubwa?
Serikali wa Tanzania wanatoa fursa kubwa. Kwa mfano pia tuna miche ile ya parachichi ya aina ya Hass ambao pia serikali wanapeleka hata nje ya nchi. Tunajua wametangaza kwamba tumepata soko ya India, soko ya Afrika Kusini na kadhalika, ambao sasa hao ofisa kilimo wanatembelea wakulima, wanawapa ushauri na vitu vingine ambao wanahitaji.
Na waziri wa kilimo anashiriki vipi kwenye haya mazao mengine ambayo bado hayapo kwenye mkakati? Unamshirikisha vipi waziri?
Nadhani waziri wanashiriki, maana kama nilivyosema hiyo ya Apple tayari serikali wameona mbele kwamba kama kwa sasa Iringa sawa wanayo kidogo, lakini analeta wataalamu hata huko Lushoto tuongeze, kwa sababu tukiongeza mapato ya wananchi pia wananchi wataona umuhimu kurudisha shukrani kwa kulipa kodi, na hiyo kodi pia itasaidia kwa kufanya mambo mengine ya maendeleo. Bugai Lushoto, na pia ni mwakilishi ya miliki ya shule ya St. Benedict Pre and Primary School hapo Mabugai. Asante.